Yes, bana majirani ni AJ, ni muda mwingine mimi jirani yako Nicky Tozi. Sasa majirani tupata nafasi bwana kukutana na Baba Levo. Leo tumemkamata kwenye chimbo fulani hivi, chimbo la kujiachia, au sio? Baba Levo ni aje?
Bwana Mungu ananisaidia sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba 2020 umekuwa ni mwaka wa baraka. Nilianza vibaya lakini nimemaliza vizuri. So
Unasema ulianza vibaya. Nataka uniambie mwanzo wako ulikuwaje mbaya?
Kwa sababu nilikuwa nimetoka gerezani, so nikawa najitafuta. Au sio bana, kujiweka vizuri, lakini nashukuru Mungu nimejipata. Niko vizuri sasa.
Mzee wangu sasa hivi unang'aa, ukimwangalia Baba Levo yule wa nyuma na sasa hivi kidogo tunaona mzee wangu unawaka sana.
Yeah, ni kweli kabisa, ni kwamba muonekano wa zamani ulikuwa ni muonekano wa njaa nyingi. Njaa zilikuwa nataka kunimaliza njaa, lakini this time tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata riski kidogo ambayo inaweza kufanya mtu ukafanya hata shopping ya milioni 2-3 kwa ajili ya kufanya uweze kupendeza. So zamani milioni 2-3 ulikuwa unaitafuta miezi na miezi upati. Ukiishia sana 350,000, 400,000.
Hii ina maana sasa hivi unataka kuniambia Baba Levo unaweza kufanya shopping ya milioni 2 hadi 3?
Yeah, hata 5 nafanya. Hata 5 nafanya. Yes, kwa ajili ya kufanya nipendeze, nionekane vizuri, mashabiki wangu wasinione mchafu na nini. Najipendezesha, au sio bana, mimi pamoja na familia yangu. Yeah.
Anyways, kuna kitu ulikiongea na Harmonize akaja akakujibu akiwa na mwanae Zuu. Nataka uniambie ulichukuliaje kile ambacho Harmonize alikujibu?
Mimi naona moja kati ya kosa ambayo naona Harmonize anataka kulifanya ni kutengeneza kwamba Baba Levo ametumwa. Mimi siwezi kutumwa. Mimi naongea kile ninachokiona kwa sababu apate haki yake. Haiwezekani Diamond anafanya kazi nzuri au sio bana? Sisi tukae kazi yetu ni kumkandamiza tu. Hamna kitu, hamna kitu. Kwa sababu yani Harmonize anachokibadilisha yeye ni kwamba wewe ukimsema kwa mazuri Diamond inaonekana unamshambulia yeye. Hiyo ndo anachokifanya yeye. Yaani hataki tuseme kwa mfano imefikisha milioni 10 kwa wiki moja. Sawa? Viewers milioni 10 ni rekodi ya Afrika. Sawa? Rekodi ya Afrika. Tukizungumzia hilo kama bwana wa imefikisha milioni 10 kwa nanili, inaonekana unamshambulia yeye. Sasa ina maana tusiseme. Tukisema kwamba Yope Remix ya Diamond pamoja na Innobuss imefikisha ndio nyimbo iliyoangaliwa sana Tanzania kuliko nyimbo yoyote kwa sababu ina viewers milioni 120 na ngapi. Hilo nalo ni kosa kwamba unamshambulia. Tusiseme, yani tusimzungumzie kwa mazuri Diamond. Ametukosea nini? Diamond ametukosea nini kwamba tusimsemee yale ambayo mazuri anayoyafanya? Kwa nini tusimsemee? So na sisi watu wengine hatuwezi kukubali kuona mtu anajipenyesha penyesha kujifanya ni mkubwa na wakati ni mdogo kama sisi. Atulie, wakubwa tutawaona, wakubwa watafanya mambo yao makubwa. Wewe ni mdogo kama sisi, tulia.
Kwa hicho ambacho anakifanya Harmonize, we inakujengea picha gani au unamuonaje Harmonize?
Mimi namuona ni kama mtu ambaye anajaribu kujipekecha. Yaani anatafuta namna ya kujiweka mahala. Sawa? Njia zipo nyingi za kujitafuta kujiweka mahala. Lakini kwa yeye anavyotafuta, anatafuta kwa njia ya magomvi, kusemezana, kufanyaje. Yaani amshambulie tu mtu yoyote ili mradi tu yeye afanye nini? Aende. Hamna kitu. So bana, hamna kitu. Mimi nikwambie tu wazi, Diamond Platnumz amefanya mambo makubwa katika nchi yetu na lazima tumpe heshima yake. Hatuwezi kuacha kumpa heshima eti mtu kwa sababu ya tukimpa heshima kuna mtu fulani atachukia. Hatuwezi. Lazima tumpe nafasi yake. Lazima tumpe heshima yake. Amefanya mambo mengi, amefungua maredio, amefungua wasanii wengi wanakuja kujifunza kwake. Da, mpaka Kofia alishangaa kwamba mtoto mdogo huyu ana TV, mimi nimeshika mamilioni ya mabilioni ya hela sijawahi kufungua TV. Yes. So lazima tumpe heshima yake. Yeah. Na hatufanyi kwa sababu eti Diamond amemwajiri Baba Levo, hatufanyi kwa sababu eti Diamond amemwambia Baba Levo nenda kaseme hivi na hivi, hapana. Sisi wengine tulikuwa tunasema hata kabla hatujaajiriwa. Tutaangalia interview za nyuma, tumeshasema sana kabla hata hatujaajiriwa. Na this time tumeajiriwa, tunaendelea kusema yale ambayo tulikuwa tunayasema. Sasa wewe kama unanuna, unajisikia vibaya, hiyo is up to you. Is up to you. Lakini kiuhalisia Harmonize katika nchi hii hayuko namba 1, hayuko namba 2, wala hayuko namba 3. Harmonize ni namba 4. Lakini amejitahidi, yuko top 5.
Okay, ukizungumzia na yeye ni namba 4, nataka uniambie namba 1 mpaka hapa kwenye namba 4. Namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 ambayo umesema Harmonize. Hizi hapa katikati panashikiliwa na nani?
Namba 1 ni Diamond Platnumz. Namba 2 ni ALIKIBA. Namba 3 ni Rayvanny. Namba 4 ni Harmonize. Hapa kwa namba 5 hapa ndo kuna utata. Hapa ndo unajikuta ameingia Marioo katoka, ameingia Baba Levo katoka, ameingia nani. Tuko wengi tumejirundika namba 5. Tuko wengi.
Kwa kile ambacho anakifanya Harmonize, sio kwamba kinaleta competition labda naye akae kwenye ile nafasi ambayo labda Diamond yupo, au kama sio Diamond basi akae namba 2 pale ambapo huyo ALIKIBA yupo.
Hicho ndo mimi ambacho huwa nakisema kwamba ndoto za Harmonize ni kuwa mkubwa kama Diamond. Sasa ukishakuwa tu, yani ukishakuwa na ndoto hiyo, tafsiri yake ni kwamba yule mwenzako amefanya nini? Amekuzidi. Ndoto yake, yani pale moyoni akiangalia hii video, moyoni mwake anajua kabisa kama mimi natamani siku moja niwe kama Diamond Platnumz. Ana ndoto hiyo, anakuwaje competitor? Bado ni mtu anatakiwa ajifunze kupitia yule ambaye ni mkubwa kwake ili afate zile nyayo za kumfanya naye awe mkubwa. Yes.
Hivi karibuni tumzungumzie huyo Harmonize kwanza. Hivi karibuni tunaona ameposti mtoto wake na akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na ule mtoto kumficha na vitu kama hivyo. Wewe kwa kumwangalia kwanza vizuri yule mtoto, unaona kweli ni Harmonize pale kaka?
Kuhusiana na swala la mtoto kwanza nimeshangaa sana. Yaani Harmonize tu kuonesha mtoto nao limekuwa ni tukio. Mbona sisi tuna watoto jamani? Hivi watoto wetu amuonaje watoto? Tumejaza watoto tunao tu, lakini all in all, kwangu mimi ninavyoona ule mtoto hawafanani. Kama unamuuliza Baba Levo bana, wanafanana au hawafanani? Mimi naona yule mtoto hafanani na Harmonize. Harmonize ni mweusi kama giza, yule mtoto ana kala. Sasa hiyo kala, mambo ya mke wako kusingizia, oi kala ni ya babu ya nani, hamna. Au sio bana? So kama ukiniuliza mtoto wa Harmonize na Harmonize wanafanana au hawafanani? Kwa upande wangu mimi naona hawafanani kwa kweli. Na ni maoni yangu, au sio bana? Mnaweza mkaenda akatafuta kitu kingine kwamba tufanani weupe lakini tunafanana nyusi au tunafanana pua, tunafanana kutembea, ujisingizie. Maana unaweza kukata unajisingizia vitu. Yeah, hawafanani.
Okay, tubaki nao hawafanani na tuachane na Harmonize. Sasa juzi kati ilikuwa ni birthday ya Hamisa Mobetto na ukaposti picha yake na ukaandika caption fulani hivi kama Simba asiporudi basi wewe utajiweka. Hii ina maana kuwa mzee baba unapiga jicho la tatu kwa Hamisa Mobetto.
Mimi kwa kweli moja kati ya wanawake nawapenda sana ni Hamisa. Napenda figa yake, napenda muonekano wake, napenda sura yake, napenda vitu vingi sana kwa Hamisa Mobetto. So mimi najua wivu kwa mwanamke ambaye mtu ashazaa naye, wivu huwa hauondoki. Au sio bwana? Wivu huwa hautoki. Yaani mimi nikishazaa na mwanamke afu akaja akatembea na rafiki yangu, yani yule rafiki yangu lazima atamind. Sasa pale najaribu kumchekecha Diamond, vipi ndugu yangu niende?
Jibu la Diamond ni lipi sasa?
Hajibu lolote, amekausha. Kajikausha kwamba nenda nikufukuze kazi. Ndio nilivyogundua. Lakini Hamisa Mobetto ni demu mkali sana. Mimi nahisi ni mkali na nahisi atakuwa ni demu mtamu mno. Atakuwa ni demu mtamu.
By the way, kwenye ngoma sasa hivi umekuwa moto sana. Unaona hauipi game sana mashabiki wako. Unatoa back to back, wanasema wenyewe ngoma baada ya ngoma. Nataka uniambie ni kile ambacho kina kuinspire, kinakufanya uendelee kutoa kwa mwendo uwe.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanipa nguvu ni kuona unatoa ngoma watu wanaikubali. Tofauti na zamani ulikuwa unaweza kutoa ngoma watu wakaipotezea na nini, inavunja moyo. Lakini this time unatoa ngoma watu wanakubali, unatoa ngoma watu wanakubali. Nimetambulisha wasanii wangu wawili, OT pamoja na Snopa Big Sam Daddy. OT na ngoma yake Time, shika shika mabugi, bugi let's go, tata chima bugi. Na Snopa kabugubugu, kabugubugu. Cheza kabugu nayo. So na zenye zimeenda. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wasanii wangu wameingia kwenye trend YouTube, hata kama wameshika namba zile za mwisho mwisho 36 31, lakini wapo kwenye trend, kwenye nyimbo 50 zilizoangaliwa sana YouTube, na wenyewe wamo. Tofauti na wengine watu wana malebo makubwa lakini wasanii wao hawajawahi kuingia kwenye trend.
Hao wenye malebo makubwa ambao wasanii wao hawajawahi kuingia kwenye trend ni watu gani?
Kama hata Harmonize, kwani Ibra hajawahi kuingia kwenye trend? Hawajawahi kuingia wasanii wake kwenye trend.
Hawajawahi. Sasa alafu unakuwaje mkubwa hata trend? That is.
Hii ina maana kuwa trend sasa tunachukulia kama ndo tuzo zetu.
Kuwa trend ni kuonesha kama unafuatiliwa, unaangaliwa sana. Kwa sababu YouTube hawabahatishi. Watu wanavyo click na wao ndo wanaona kwamba bana huyu sasa nyimbo zao yake imeangaliwa sana. Maana labda unakuweka kwenye trend pale kwenye nyimbo 50 bora, unakaa namba 30, namba ngapi? Kwa sababu si ngoma zetu wengine zishaingiaga mpaka namba 1. Kwa mfano Ngongingo shashika mpaka namba 1 kwenye trend. Zipo Mpile Papa shashika namba 1 kwenye trend. So I'm happy kwa kweli, nafurahia, naifurahia game ya Bongo this time.
Hey, nimeona jinsi ukiposti picha zako Diamond anaenda na comment na anasema achia dude. Hii ina maana kuwa kuna ngoma ambayo tayari imesha rekodi bado kuiachia tu.
Nimepanga kuachia wimbo wangu mpya next week. Na natangaza. Naomba nitangaze. Mimi Baba Levo ndiye nitakayetoa ngoma kali kuliko msanii yoyote Tanzania ya kufungia mwaka 2020. Mimi ndiye nitakayetoa ngoma kali kuliko ya msanii yeyote.
Wow, unaweka wapi sasa?
Hakuna cha wa, yani wa katika ngoma yangu mpya wa ni takataka.
Ushamba na tunaiweka wapi?
Ni takataka. Yani hakuna msanii yoyote atakayetoa ngoma kali kuzidi ngoma ambayo mimi naenda kuiachia. Asoba ngoma yangu ndio itakayofunga mwaka na mashabiki wataona wenyewe. Wasione Baba Levo anaongea sana, mashabiki wataona na watapima. Hakuna ngoma itakayokuwa na uwezo mkubwa au itakuwa ngoma kali kuzidi ngoma yangu nitakayoenda kuiachia. Au sio bana, biashara imeisha.
Unaiachia lini?
Nimpanga niachie next week. Yes.
Video kila kitu tayari.
Na video tunashoot, na maliza video naachia. Na naweza nikachapa audio, afu video wakati inaeditiwa, video audio inaendelea, nikija na chapa video tena.
Okay.
Sina huruma. Sina huruma. Sina huruma. Yeah.
Anyways, nikushukuru sana Baba Levo mzee wangu.
Mimi pia nashukuru sana Carrymastory, ni washikaji, tuko pamoja. All in all, I'm good.
All in all we good.
Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila